Asante sana ndugu wananchi wa Ijara, hamjambo? Ijara, assalamu alaikum. Asanteni sana. Mimi nimefurahi leo kufika hapa Ijara. Namshukuru Mungu ametupatia nafasi na kibali tuweze kufika hapa katika sherehe ya vijana wetu katika kaunti hii. Nimefurahi zaidi kuwa kati ya wananchi wa hapa Ijara leo tukiwa katika sherehe hii ya muhimu ya kufungua shule yetu ya Yusuf Haji Girls Secondary School. Pongezi kwa wazazi, wanafunzi na wananchi wote wa sehemu hii. Just sit. You can sit, gentlemen. Just sit. Ketini. Ketini, ketini. Asante sana. Haya. Thank you very much. Na ningependa kusema kwa wananchi wa sehemu hii pamoja na walimu na wazazi na walimu, pongezi nzuri sana ya Yusuf Haji Girls. I am very, very proud that we are improving education infrastructure in Kenya, not just here, but in every part of the Republic of Kenya. We have a special fund dedicated to the education of our children. And that is why I am a great supporter of the National Government Constituency Development Fund, because it is the fund that has made a difference in availing education infrastructure and facilities and bursaries for all our children in every part of the Republic of Kenya. I know that it may not be possible. Pengine haitawezekana serikali peke yake undertake kama kufanya kazi hii ya kuhakikisha kwamba wanafunzi wetu wote wanapata nafasi ya kusoma. Na ndio pia nawashukuru wahisani, wale watu wote wamejitolea kutoa pesa zao, mashirika, marafiki, foundations na wale wengine wote ambao wanatusaidia katika kuhakikisha ya kwamba kuna masomo ya kutosha katika taifa letu. Nyinyi mnaelewa ya kwamba rasilimali kubwa tulio nayo kama Kenya ni rasilimali ya wananchi wetu. The biggest resource we have as a nation is our human capital. Na ndio nilisema juzi katika bunge ya kwamba kati ya mambo ambayo lazima tushughulike nayo is to develop the highest professional human capital in Kenya by making sure that we have men and women with the highest possible skills in science, in STEM subjects, in research, in development, because that is how we are going to use that resource to develop our nation. Na ndio sababu hiyo tumeongeza pesa ya masomo kwa Kenya kutoka bilioni 500 3 years ago to bilioni 700 this year, kusomesha watoto wetu wote. And that is important because that is how to develop equity. That is how to engender equality. When every child in Kenya has a chance to learn, to acquire knowledge, to be trained in colleges and universities and in every other space where we can train our young people. So mimi nimefurahi sana kuungana na jamii ya sehemu hii. Nataka nimshukuru ama niwashukuru jamii ya mzee wetu Yusuf ama Mohamed Yusuf Haji kwa sababu ya kuchangia na kuleta marafiki pamoja. Mimi ni kati ya marafiki ambayo tuliitwa na familia ya mzee wetu Mohamed Yusuf Haji kwa ajili ya ujenzi wa shule hii, na Michango tuliyotoa, mimi nafurahi ya kwamba imetumika kuhakikisha kwamba kuna ujenzi wa shule ambayo itafaidi wasichana wa taifa letu la Kenya, wakiwemo wasichana wa Northern Kenya. Nataka niwashawishi na niwashauri wale wengine wote wenye uwezo tusaidiane. Wakati serikali tunachangia kwa masomo, wale wengine wote wenye uwezo tusaidiane, kwa sababu elimu ndio chombo cha muhimu sana cha kuleta usawa katika taifa letu la Kenya. Watoto wetu wote watakuwa sawa pale tukiwa na elimu. And it is the reason why I am committed to developing the highest professional, high quality human capital in Kenya, because no nation can develop beyond the ability and the capabilities of its human capital. And for us to move to the first world, to move our nation to the first world, we must have first world human capital. And that is developed in our schools, in our colleges, in our universities. So asante sana. Nishaongea na huyu muungwana anaitwa wapi ule PS wangu wa Research and Development. I saw him somewhere here. Shaukat. Nishamwambia Bwana Shaukat ya kwamba pesa ambazo tunatumia katika research and development, science research and development, ni karibu shilingi bilioni 120, but we are going to increase that budget to 200 billion shillings so that we can enhance the place of science, technology, research and development. Kwa hivyo asanteni sana, mimi nimefurahi sana. Sasa warembo, mko na bus, mko na shule. We are going to demand of you discipline. We are going to demand of you hard work. Si ndio tumekubaliana? Nyinyi tumekubaliana na nyinyi mtafanya homework, si ndio? Kila mmoja wenu atafanya homework. Kila mmoja wenu mtakuwa na nidhamu na tutakuwa na matokeo mazuri. Asanteni sana, Mungu awabariki, tunawapenda.